Majina yangu naitwa Stella Simon Fiao, mbunge mstaafu wa viti maalum mkoa wa Songwe. Nimekuja kwa kazi moja tu, kuzungumza na nyinyi wana Harungu. Wote tunajua Oktoba tuna kazi moja tu ya kuhakikisha tunapiga kura za heshima na za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa hapa nataka niseme swala la uchaguzi wa Oktoba 29 sio swala la Chama cha Mapinduzi pekee, ni takwa la kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kutakuwa kuna uchaguzi kila baada ya miaka 5. Na kwenye hili CCM tumesimamia, tumesimama kisawasawa kuhakikisha Oktoba tunapiga kura za ndio na za heshima kwa Chama cha Mapinduzi. Piga kelele basi. Tuna chama kimoja tu kwenye nchi kinachojitambua, nacho ni chama tawala, hakina mbambamba wala maneno. Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi. Na kama uko hapa unateseka, jiweke sawa. Chama ni kimoja, vingine ni sako. Sipiga kelele basi. Vipi, kwani kuna mtu anateseka? Kuna mtu anateseka? Nataka niwaambie wana Harungu, ukikuta uko kwenye chama kinachosusa uchaguzi, hiyo ni sako, sikaa kwa kutulia. Chama chochote cha siasa kina lengo moja tu, kuhakikisha kinashika dola. Na Chama cha Mapinduzi tumetekeleza kweli kweli. Piga kelele basi. Achana na hao wanaosema tutagoma Oktoba 29. Nikwambie hakuna mgomo hapa. Kura zitapigwa, ukitaka kugoma jaribu uone mziki wake.
Jina naitwa Halima Yusufu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe. CCM oye! Nimepewa dakika moja lakini nashukuru sana. Ndugu zangu wana Harungu, nimesimama mbele yenu kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Harungu, tuna sababu ya kila aina kukipa kura Chama cha Mapinduzi. Kimefanya kazi, kimetekeleza ilani yake ipasavyo 2025. Lakini bado tuna mwendelezo wa kazi, kufanya kazi, kuleta maendeleo kwa ajili ya wana Harungu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninasema haya nikiwa na uhakika kabisa na ushahidi. Harungu hii ninayoiona leo sio ile niliyokuwa naifahamu miaka iliyopita. Lakini bado tuna safari ndefu ya kutafuta maendeleo. Maendeleo oye! Hayapatikani sehemu nyingine ndani ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Kwingine tutatangatanga, lakini bado maendeleo yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kusema haya, tarehe 29, ndugu zangu ni wana Harungu, twendeni tukatiki kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo oye! Maendeleo oye! Tunahitaji shule maboresho, tunahitaji elimu. Wakina mama tayari mna kituo cha afya. Mambo mengi tunayoyahitaji, lakini yako kwenye ilani hii ya 2025 25 30 ndiyo yanaenda kutekelezwa. Kinyume cha hapo hakuna. Tukimpa kaka yetu Onesmo, nyie wenyewe mmelia naye, mmecheka naye, mnafahamu uwezo wake na nguvu zake. CCM oye! Onesmo oye! Lakini hatutaishia hapo. Tunaye mama yetu mchapakazi jemedali Chifu Hangaya, yeye anashusha miradi, anapokea kaka yetu Onesmo, yanakuja kwa kaka yangu Mwashitete, yeye ndio msimamizi namba moja kuanzia huku chini, maana yuko na nyinyi kila siku. Ninaomba wana Harungu, tarehe 29 mkatiki tiki tatu kwa kishindo kwa ajili ya maendeleo yenu, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya elimu bure kwa watoto wetu. Kwa kusema haya, kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ninawaomba kura zenu wana Harungu, kura zote za ndio. Tarehe 29 tutoke, tuamshe waume zetu, tuamshe watoto wetu, tuamshe kaka zetu, tukakipe heshima Chama cha Mapinduzi. Makapu matatu yakijaa ndiyo maendeleo yatakuja kutokana na kura zenu mtazoenda kupiga. Msidanganywe, msipotoshwe. Maendeleo Anapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kusema haya, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Baraka na kuomba kura za Mama Samia za kutosha, na kura za Mkondya za kutosha, na kura za Mwashitete za kutosha. Hivi jembe lile vipi likishirikiana Mkondya hapo vipi? Huku Mama Samia, huku Mwashitete, kamanda niko mbele. Halungu mtegemee kazi nzuri. Ninaifahamu Halungu nje ndani, vijiji vyote, iwe Sasenga, iwe Halungu, iwe Wati, iwe Shasia, iwe Hampangala, iwe Halambo na matawi mengine nayafahamu kila kona. Niseme nisiseme? Baada ya kuteuliwa tu Mama Samia akawa na ziara kuja huku. Niliwaahidi wakati narudisha fomu kwamba mama kija nitamuomba barabara kero ya Wanambozi, barabara ya Mloka Msamba kwa kiwango cha lami. Na alipofika nikasimama kwa niaba yenu nikaomba barabara Mloka Msamba. Mama alisemaje? Alisema barabara ya Mloka Msamba tunakwenda kutengeneza hapo vipi? Na tukimaliza hapa, ma DJ mtaunganisha ile saa 12 kule wakati tumemaliza, mtaunganisha ile hotuba watu waisikilize. Tunataka Mloka Msamba barabara ya lami. Tukipata barabara ya lami ndio kipaumbele namba 1. Niombe wazee wangu, mniombee hili. Tumepiga kelele sana, hata wabunge waliopita na wenyewe wamepiga kelele. Sasa imekuja zamu yangu, nimepiga kelele kwa mama, anatupa barabara hapo vipi? Hii barabara ikikamilika, Halungu haitabaki hivi bwana, haiwezi kubaki hivi. Haya majengo mtaboresha haya majengo. Huu ni mji mzuri, mji wa Kikongwe huyu. Toka enzi ya mabasi ya kina Ruku sijui, ya kina Mkonongo. Kwa hiyo hii Halungu haiwezi kubaki hivi. Kila kitu kitabadilika, afya itabadilika, elimu itabadilika, nini, umeme, maji, kila kitu. Hata wana Halungu watabadilika. Halungu mjini oye! Nimeomba mbolea ya DAP. Jamani, mbolea inakuja tena, ruzuku inaendelea. Mama Samia anastahili kura nyingi za kishindo kutoka Mbozi. Na mimi niwaombe wana Mbozi, niwaombe wana Mbozi, ili tupate maendeleo, ili tuwe na haki ya kumdai mamba. Na mimi kijana sina hofu, nitamfikia Mama Samia. Ameniona, nitakwenda hadi Ikulu. Wapi? Mahitaji ya wana Mbozi kama yatashindikana kwa mawaziri, nitamfuata mwenye nyumba mwenyewe. Kwa ajili ya Mbozi na Halungu, kwa ajili ya vijiji vyetu, kwa ajili ya baba zangu, siwezi kuogopa. Niseme nisiseme? Nimeshirikiana na ninyi kujenga shule. Nimeleta madawati 40 hapo shule ya sekondari Halungu mwaka jana. Nimemwona mlezi wa chama hapa, kakangu mwalimu. Sikuleta pale madawati 40 kwa hela yangu mfukoni. Asante sana. Nimekuwa nashirikiana na ninyi kama desturi ya kulia na wanaolia, vyombo vile vya muziki vitaendelea kuwepo ili tuendelee kutoa faraja kwa wanambozi wanaolia. Ofisi yangu itaendelea kulia na wanambozi. Ukiona tumeshindwa, ujue siku yetu tuko kata zingine, lakini tutajitahidi kuboresha huduma nyingi za kijamii. Lakini nimeleta mashindano kwa vijana wenzangu, ligi kila kona, na mashindano yataendelea. Nikombe Mheshimiwa Diwani uendelee kuwabeba vijana wetu hawa. Michezo ndio chakula chao. Wakati tunawaza namna gani tutahudumia wazee wetu hawa na mama zetu, lakini vijana tayari tunajua pa kuanzia na kuendelea. Na nimeahidi kila kata kuboresha michezo. Kila kata mlipe uwanja mmoja, kipaumbele mwangalie makao makuu ya kata, niboreshe magoli mazuri makubwa ya chuma. Hiyo mtakaa vijana. Barabara zetu za mitaa, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeorodhesha barabara zetu za Halungu. Barabara ya kutoka Halungu Msia ipo kwenye ilani, kwenye maboresho. Tutakwenda kusimamia.
Msia, Shasya na Lwati kuna barabara hiyo hapo ilishatengenezwa, tutaiboresha. Lakini kuna barabara Itepula, Shasya hadi Harungu na yenyewe itaboreshwa. Wakati tunapambana na mkeka, hizo barabara ziwe zinapitika vizuri. Watu wa Shasya wanajua barabara ile haipitiki. Maji, Mheshimiwa Diwani amesema, na mimi nitahakikisha watu wanaenda kupata hizo huduma vizuri. Nitafanya kazi, msihofu. Mimi nimeomba kazi hii nikiwa na dhamira kweli. Miaka 5 mlikuwa mnaona kila kona. Kwa hiyo nilizamilia na shida zetu tunazijua, na nitakapopita Oktoba 29 nitakuja sasa tukae na wana Harungu tuweze kujadiliana tunaanzia wapi, tunaenda wapi, na tathmini tutakuwa tunafanya. Harungu oye!